Kwa hiyo ilikuwa kama siku ya Ijumaa hivi ndo ambayo ilikuwa mwisho wa mkataba wangu. Kwa hiyo sasa hivi bodaboda iko kuna umiliki wangu mimi. Kwa sasa hivi niko huru na chombo ni yangu ile kama unavyoiona. Mungu anasaidia.
Hongera sana mdogo wangu, umepiga hatua kubwa sana. Sasa unaweza ukafocus kwenye maisha yako na usikubali mtu akurudishe nyuma zaidi ya hapo ulipofikia. Na unaweza ukatumia hiyo hiyo pikipiki ikakuingizia pesa, ukaja ukafungua biashara kubwa, ukamweka Amani hapo ndugu yako, mkashikana mkono. Maana maisha sasa hivi bila kushikana mkono haiwezekani. Eh? Mimi nimefurahi sana sana mdogo wangu.
Yes, hello.
Vipi mwamba, mbona simu upokee muda mwingi rafiki yangu shekhe? Simu inapigwa inaita mpaka simu inakata ndugu yangu. Au ndo uchovu wa huyo mrembo ndugu yangu? Watoto wa Kitanga najua hawana show mbovu mwanangu, ndio maana umechoka wewe bintabani. Mimi napiga simu, simu inaita muda mwingi ndugu yangu. Wewe unajua mimi nakupigia simu na shida gani? Acha mambo yako mwanangu.
Marebe, acha drama. Acha drama. Yaani unapenda sana drama. Afuta unatakiwa ujue, tambua mimi bosi wako. Sema umenipatia mtu special sana. Mtoto fundi.
Okay, sasa nisikilize basi ndugu yangu.
Asante sana dada. Asante sana kwa ushauri wako na kwa maneno yako mazuri. Tunakushukuru sana.
Usisahau kumshukuru Aisha, maana yeye ndo kakung'ang'ania mpaka umeipata hiyo pikipiki. Yaani yeye kakuamini kuliko wewe ulivyokuwa unajiogopa. Yaani Aisha ni wa kumshukuru sana sana, inabidi umshukuru sana Aisha.
Dada, kuna kitu ambacho hujui kuhusu mimi na Aisha. Lakini acha tu nikwambie ukweli.
Jambo gani hilo tena?
Huu ni wakati wangu sasa mimi kutamba. Mimi sio wewe, sio ulinituma mimi nikafanya jambo lako. Na sasa hivi ninavyoongea natumia hapo hapo wewe bintabani. Sasa nisikilize jambo langu mimi. Huu wakati mimi nataka niokote sasa. Fanya mpango mimi niokote hapo hapo nyumbani ipo na mama mtu leo weekend atoe kitu cha pilau. Kirumu hapa nijisifie kwa kazi ambayo nimefanya kazi kubwa kwako wewe ndugu yangu.
Nitakupatia hiyo pesa, lakini sasa inabidi nikajiandae nioge, then nitakutumia.
Ah, bosi najua hauna baya, hauna baya bosi, nakukubali. Katika vitu kama hivi bosi, hauna baya. Kwanza hapo una furaha mara mbili. Mtoto umempata? Umepiga show. Zamu yangu, fanya mpango niokote hapo kitu cha 50 basi chapu kwa haraka.
Haina noma basi, pamoja sana.
Basi poa, fresh, poa. Naokota, naokota. Bosi anaokota kutoka tai. Mimi huyo mzee wa kuunganisha vitu nimeunganisha kwa bosi na bosi pia anaunganisha mpunga na kula mpunga.
Dada, Aisha nilimpenda sana. Lakini yeye ameamua kufuata njia yake aliyechagua yeye. Mimi na Aisha tulikuwa ni wapenzi na mapenzi yetu yalipendeza sana. Lakini kwa sasa huwezi amini, Aisha ameshampata mtu ambaye anahitaji kumuoa na tumetengana kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo mimi na Aisha tena sio wapenzi.
Penzi lenu lilikuwa ni penzi zuri, tena penzi la dhati, penzi la kuigwa. Imekuwaje mpaka mmefikia hiyo hatua? Eh?
Sister, yaani uamini usiamini ndio hivyo.
Mdogo wako Kunte shaachwa na Aisha. Na mama Aisha sasa kamwambia Kunte hawampendi, hawataki kabisa kumuona. Maskini huyu hana hela. Uongo.
Glory. Glory. Hebu nyanyuka ujiandae uende nyumbani.
Oh, baby, wala tu usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi siishi na wazazi wala siishi na ndugu. Kwa hiyo nimepanga kuenjoy na wewe siku 3. Kwa hiyo usijali, bado nipo sana.
No. Siku 3. Sikia nikwambie. Acha drama zako. Umefika asubuhi, tusha enjoy. Nenda chooni, nenda kaoge, uvae nguo zako uondoke kwenu.
Aha. Ina maana wewe umenitreat mimi kama malaya, si ndio? Sasa ninataka nikuambie, mimi ni malaya, tena malaya mchafu. Sasa naomba hela yangu niondoke, sina muda wa kupoteza.
Yeah. Kipenzi changu cha moyo wangu, huyo mtoto beauty beauty. Yaani sinywi silali, na hata yule mwanamke naishi naye kuwa naishi naye, lakini moyo wangu wote uko kwako.
Kidagaa, nashukuru sana. Hakika wewe ni mwanaume unayejua kujali, unajua kunitunza, unajua kunilea. Jamani, hakika huu ni mti ndio uchagua kwa ajili ya kuutua. Nimetua sehemu sahihi kabisa. Asante sana. Kusema ukweli, mpenzi wangu, unajua jana sikulala. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana, yaani mpaka hapa nilipo kichwa kinaniuma sana. Kwa nilikuwa naomba ruhusa yako nikapumzike.
God, hii bai ina loji, kwa hiyo sio mbaya. Tukazunguka nyuma hapo, tukachukua chumba, tukapumzika.
Jamani, ni wewe. Kwa nini unakuwa hivyo? Yaani kama hunijui. Usijali.
Tukanitia magharama hapa, nimenunua vinywaji, alafu anaondoka wakati nishamwambia kabisa baa ina loji.
Nimekamatika,
Haya mambo gani?
sina pa kutoka, yeah.
Hela yenyewe ukachukua.
Vya kwangu nampa
Haya mambo ya kijinga.
bila ya kusita. Mwenzenu napungua kilo, minakonda kwa kupenda, mpaka nimebaki zero, maana vyote nishampa mimi kwake zoba, oh, zoba wa mapenzi, kwake sioni sisikii.
Yaani wewe taa zinawaka hadi saa hizi eh? Hata mtu akipita huko nje sanaona hapa sebuleni eh? Wewe huoni kwamba unaweza ukaita wizi namna hii? Hebu zima taa nenda kalale bwana.
Samahani sana baba, kesho tuna primoko, ndo maana najisomea.
Mama yako yuko wapi?
Kalala.
Sasa kama mama yako amelala eh? Wewe umekaa hapo unasema kwamba unajisomea. Hivi nani kakwambia kwamba wewe utafaulu? Na ushaona wapi ng'ombe akanenepa siku ya mnada? Yaani mitihani kesho, leo ndo unakaa hapo unasoma.
Hebu nenda kalale bwana, maliza umeme bure tu hapa.
Kuna mambo muhimu nayapitia na baada ya kumaliza mambo nitaenda kulala. Ila naamini nitafaulu tu. Nahitaji nipate matokeo mazuri. Naamini mimi nitafaulu tu. Na nikifaulu nitakuja kusaidia familia yangu huko baadaye.
Hivi wewe nani aliyokuambia kufaulu wa masomo yako hayo ndio umefaulu maisha? Ukitaka hapa kufaulu maisha hapa Tanzania hadi uwe na connection. Sio, umenielewa? Sisi wenyewe tumesoma lakini hakuna chochote tulichoambulia sisi. Hiyo ni kama urembo tu, lashalasha tu kuweka kichwani tu, kutoa ujinga tu basi, lakini hamna lolote humu. Sio, umenielewa? Hebu nyanyuka hapo nenda kalale bwana. Usinimalizie umeme hapo. Au una hata shilingi 10 useme uchangie umeme. Au unaona hizi taa kama zinawaka tu hivi hivi. Hebu nenda kalale bwana. Usilete mambo ya kijinga mimi hapa.
Unajua nini Amani? Kiukweli sikutegemea kabisa kama penzi letu mimi na Aisha leo hii litaangukia pua. Amani, huwezi amini, hakuna mwanamke ambaye nilikuwa namwamini kama Aisha. Lakini katika hili si tu shinikizo la wazazi wake, bali hata yeye mwenyewe anahusika pia.
Aisha binti yangu, leo umekuwa kimya sana, umeshinda hata kutoka nje. Unanitia hofu mimi mama yako. Hali uliokuwa nayo inasababisha mpaka baba yako astukie. Naomba usiwe hivyo mwanangu. Sawa mwanangu?
Mama, niseme tu ukweli wa moyo wangu, mi bado nampenda Kunte.
Tazama Amani, hapo mwanzo tulianza vizuri tu, lakini nimeamini hutakiwi kumwamini mtu kwa 100%.
Sasa bro, sikia nikwambie kitu. Unajua Aisha hakukuweka kabisa kwenye ramani ya maisha yake, ndiyo maana imekuwa ni rahisi sana kukukataa. Umesikia? Alafu wakati huu hebu jaribu kumsahau, relax kabisa. Hizo hasira zako zihamishie kwenye kupambania maisha. Sijui umenielewa kaka? Pambania maisha.
Njoo mwanangu. Pole sana mwanangu, najua unaopitia, ila moyo wa mwanamke ni laini sana, lakini una nguvu. Yaani naomba ujipe moyo kwanza. Najua kama unampenda Kunte, pia naamini utasahau, kwa maana mi mama yako sehemu nilipokuweka sio pabaya, ni sehemu nzuri mwanangu.
Naomba usilie. Unapolia mimi mwenyewe mama yako moyo unaniuma, sina amani, sina furaha eh? Hemu angalia leo toka asubuhi hata jua lile halijakupiga. Najisikia vibaya mwanangu, usifanye hivyo. Yaani usifanye hivyo kabisa. Sawa binti yangu?
Mimi nashangaa kabisa. Yaani mimi nimetoka kijijini kwetu kule, nimekuja huku da ili niweze kutafuta maisha kupitia wewe, lakini toka nimefika siku ya kwanza nimekuwa muuguzi wa mtu aliyejeruhiwa na mapenzi. Hebu achana na mapenzi kabisa, mapenzi yanazoofisha mwili eh? Tena sasa hivi unatakiwa umsahau, piga bodaboda, maisha yaendelee. Sawa?
Kuna kitu nilikuwa sikijui katika haya maisha, lakini kwa sasa nimepata kukifahamu kwa undani zaidi.
Kitu gani?
Unajua mami, kwenye mahusiano ya kimapenzi, kadri ambapo utakapompenda mtu unajitengenezea nafasi fulani hivi ya maumivu makali sana pindi ambapo utakapoachwa ama kusalitiwa.
Mama, Kunte alinipa matumaini, alinifanya niwe furaha muda wote. Sidhani kama itakuwa hivyo kwa huyo Majaliwa mama, mi sidhani kabisa.
Ngoja nikuondoe hofu binti yangu. Majaliwa atakupa furaha mara mbili zaidi alizokuwa anakupa Kunte. Niamini mimi mama yako, siwezi kukutumbukiza kwenye shimo lililojaa nyoka, miiba. Mama yako nakupenda. Majaliwa ni mfanyabiashara, huyo Kunte ni maskini, anakupa nini mwanangu eh?
Laiti kama ningekuwa mimi nimebalance upendo kwa Aisha, leo nisingepitia kipindi kigumu kama hiki. Kiukweli nilimpenda sana na kumwamini na nilijiachia pia kwa kuamini kwamba Aisha atakuwa ni mwanamke yule ambaye nilimtegemea katika ndoto zangu. Kidonda cha mapenzi kinauma sana. Siwezi sema nitapona leo ama kesho, lakini najua ipo siku nitamsahau na nitachange mind yangu, mambo yataenda sawa.
Atakupa nini Kunte? Hmm? Lakini Majaliwa anajiweza. Majaliwa mfanya biashara, ana pesa, chochote unachokitaka atakupatia. Atakupa furaha zaidi uliokuwa ukiipata kwa Kunte. Atakupa furaha ya moyoni na atakupa furaha ya mwilini vile vile. Kwa hiyo usijali mwanangu. Hebu acha kulia basi, eh? Unajua unapolia hivi unanisononesha.
Kinachoniliza so ahadi au ya nyuma nikiyakumbuka, kinachoniliza na niliza, nilimtegemea machozi kunifuta nikilia, haki yangu umeidhurumu, bila kosa umenihukumu, haki yangu umeidhurumu.
Yaani ni bora umelijua hilo. Sawa. Sasa kinachotakiwa sasa hivi ni kusahau kabisa na uanze safari yako upya. Unatakiwa uchague kupona, lakini ukisema uchague kuwa mpweke na maumivu, hapo lazima utazoofika mwili. Sawa. Alafu kitu kingine, sasa hivi wewe upo huru, pikipiki umemaliza mkataba, upo huru. Aisha kakuacha, upo huru. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kupambania tu maisha yako.
Hapo sasa nimekuelewa vizuri Amani. Unajua kwamba umeongea kitu kikubwa sana, sijategemea. Sasa hapa napata kitu, ni kwa nini wewe umekuja Dar. Kumbe Mungu Kakuleta wewe uje kunikomboa kifikra na mambo kama hayo. Nashukuru sana Amani.
Upo sahihi kabisa Kunte. Kinachotakiwa usamee moyo wako kabisa kwa kumpenda mtu ambaye sio sahihi kwako. Hapo moyo wako ulifanya makosa. Samee kabisa, samee 7 mara 70. Sasa hivi andika chapter yako ya maisha upya, alafu usiruhusu mtu awe mwisho kwenye hadithi yako. Sawa? Hem, kwanza inuka tutembee tembee tu fresh mind.
Nikikumbuka ahadi zetu, kifo ndio mwisho wetu. Sasa wai, umeukatili moyo, maumivu hayaelezeki.
Odi, odi, odi.
Karibu. Mama, karibu. Shikamoo.
Sina shida shikamoo yako. Yaani hiyo shikamoo ingekuwa mali, nishajenga magorofa kibao hapa mjini. Naomba ukae mbali na mtoto wangu, sijui unanielewa? Yaani sitaki ukae karibu kabisa na mtoto wangu. Maana nimekuonya naona usikii. Naomba ukae mbali na mtoto wangu, sitaki mazoea na mtoto wangu.
Lakini haya mambo si tulishaongea kwenye simu na tulishamaliza.
Yaani kwenye simu haitoshi kabisa. Nimeamua nikufuate hapa tuonane uso kwa uso, nafikiri ndio utanielewa. Kwa sababu kwenye simu nimeongea lakini hukunielewa. Kwa hiyo nimekuja hapa ili niongee na wewe, nafikiri ndio utanielewa vizuri. Naomba ukae mbali na mtoto wangu, yani sitaki lawama, kwa sababu kitu nitakachokuja kukufanyia utaniona mbaya na dunia itakushangaa. Mimi ndo nakwambia. Sitaki kabisa mazoea na binti yangu, sitaki. Kaa mbali na mtoto wangu, kwa sababu sasa hivi mtoto wangu amepata mwanamume mwenye pesa ambaye atatusaidia sisi. Sasa wewe anavyojiweka karibu naye utamharibia maisha yake, sitaki.
Sawa mama, lakini hata kama sio unakuja kunipaka matope mpaka majirani wote wanasikia, basi nakuomba ufanye kitu kimoja. Kama hivyo unavyokuja kunikataza mimi nisionane na mwanao, basi nenda kaongee na binti yako. Mimi sitomtumia message wala tena sitompigia simu. Itakuwa mwisho, kila mtu atafanya yake tu. Mimi nitabaki na maumivu yangu, wacha yeye aendelee na mwanaume wake mwingine, hakuna tatizo.
Mama Aisha, unajua sio vizuri kumdhalilisha Kunte namna hii. Unajua hao wamependana wao wenyewe, wewe hupaswi kuwaingilia, wache wapendane. Mama Aisha.
We mpumbavu, haya mambo hayakuhusu. Sijakuita uwe mshauri hapa. Ukiona watu wanaongea, naomba ukae pembeni. Hivi nyinyi mtampa nini binti yangu? Eh? Na umaskini mlokuwa nao, mnataka mumlishe nini? Eh? Mnataka wanawake wazuri, pesa zenyewe hamuna. Hebu angalia shati hilo, sijui ametupa Karume kule, yale ya mwisho ndio umechukua. Wewe ndio mnamtaka binti yangu, mtampa nini? Eh? Tena naomba mkae mbali na binti yangu, sitaki kabisa mazoea naye. Sijui umenielewa? Tena uongee na mpumbavu mwenzio huyu. Sitaki mazoea, sitaki mazoea. Naongea kwa herufi kubwa, sitaki mazoea na binti yangu Aisha. Kaeni naye mbali. Ana mwenye pesa sasa hivi. Tena mkae naye mbali. Waone kwanza mijuso yao ilivyokuwa mibaya kama mipaka. Wabaya. Hebu nendeni mkatupe huko mtafute kuwaokota sasa hivi, washenzi nyinyi. Pumbavu nyinyi.
Kunte, kwani wewe Aisha ni nani? Kwanza yukoje yukoje? Maana mama yake ana nyodo. Kunte, yaani haiwezekani, ni dharau kabisa. Yaani misura yetu kama mipaka. Kunte kama paka. Hii ni dharau Kunte.
Hata mkisema nini, huyu wangu simwachi, naweka pamba sikioni, maneno yenu sisikii, nimekamatika, nimependa, sina pa kutoka, yeah. Vya kwangu nampa, nimependa, bila ya kusita. Mwenzenu napungua kilo, mimi nakonda kwa